Na hivi sasa Bwire anatusomea habari mbalimbali za dunia kwa ufupi.
Mwanamke mshambuliaji wa kujitoa muhanga amewajeruhi watu 9, wengi wao wakiwa maafisa wa polisi kwenye shambulizi katika barabara yenye shughuli nyingi mjini Tunis, Tunisia. Msemaji wa wizara ya mambo ya ndani Sofiane Zag amesema kwamba mlipuaji mwenye umri wa miaka 30 alijilipua kwa kutumia bomu la mkanda la kujitengenezea nyumbani kwenye barabara ya Habib Bourguiba karibu na gari la polisi waliokuwa wanapiga doria. Mlipuaji ndiye aliyekufa pekee na waliojeruhiwa wanatibiwa hospitalini. Rais wa Ufilipino Rodrigo Duterte ameelezea nia ya kushirikiana na China katika kuimarisha sekta ya nishati na miundo mbinu. Katika mkutano na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi katika mji wa Davao ulio kusini mwa Ufilipino, Duterte amesema kwamba uhaba wa nishati na miundo mbinu unaathiri uchumi wa Ufilipino na hivyo nchi yake ipo tayari kushirikiana na China kutatua changamoto hiyo. Serikali ya Ufilipino pia ina matumaini kwamba China inatoa msaada wa kujenga kanda ya Mindanao. Na viongozi wa Japani na India wamekubaliana kuimarisha ushirikiano wao katika sekta za ulinzi, biashara, miongoni mwa nyingine, huku China ikiendelea kuimarisha ushawishi wake katika kanda hiyo. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe na mwenzake wa India Narendra Modi wamekubaliana kupanua biashara zao za silaha na kuandaa mikutano wa ngazi ya juu kuhusu ulinzi na mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Wamesaini pia awamu ya pili ya mkataba wa ujenzi wa reli ya mwendo wa kasi nchini India kwa kutumia utaalamu wa Japan. Modi amehimiza umoja wa kikanda katika kupinga sera ya nchi kuzuia bidhaa za nchi nyingine kama sehemu ya kulinda viwanda vyake. Zaidi ya watu 550,000 wametoroka makwao katika mji wa bandari wa Hodeida na miji jirani nchini Yemen kwa kuhofia usalama wao, mapigano yakiendelea kuongezeka huku watu wanaokosa makao wakiendelea kutaabika kwa kiasi kikubwa. Muungano wa wanajeshi unaoongozwa na Saudi Arabia umefanya mashambulizi ya makombora ya kurushwa kutoka angani, serikali ya Yemen ikilenga kuwafukuza wapiganaji wa Houthi kutoka sehemu maalum katika mji wa bandari wa Hodeida. Mashambulizi yamewalazimu watu kutoka familia 415 kutorokea miji ya Sanaa na Aden, wakikosa msaada wa kimataifa na hawaruhusiwi kuingia nchi za Saudi Arabia na Oman ambao ni majirani wa Yemen. Rais wa Mexico Enrique Pena Nieto amesema kwamba shughuli ya ujenzi wa uwanja wa ndege itakayogharimu dola bilioni 13 katika mji wa Mexico City itaendelea hadi atakapomaliza mhula wake mwishoni mwa Novemba. Pena Nieto pia amesema kwamba usitishwaji wa ujenzi wa uwanja huo ambao wasimamizi wake wanasema theluthi moja ya kazi imekamilika, ina maana kwamba serikali italazimika kurejesha dola bilioni 6 zilizotolewa kwa ujenzi huo. Jumatatu wiki hii, rais mteule Andres Manuel Lopez Obrador alisema kwamba serikali yake itafutilia mbali ujenzi wa uwanja wa ndege kufuatia matokeo ya kura ya maoni isiyo rasmi yaliyotaka mradi huo kufutiliwa mbali na badala yake uwanja wa kijeshi ulio kaskazini mwa mji mkuu kugeuzwa na kuwa uwanja wa ndege za kibiashara. Na mji uliopata maarufu kutokana na lago nchini Italia wa Venice unahesabu hasara kubwa kufuatia mafuriko makubwa na upepo mkali ulioua watu 6 kote nchini Jumatatu. Upepo mkali ulisababisha maji kutoka kwa lago kuingia mjini, miti kuanguka na kuua watu waliokuwa njiani katika matukio manne mitaa ya Naples, Lazio na Liguria. Wizara ya mambo ya ndani ya Italia imewataka maafisa kufunga shule na ofisi katika maeneo ambayo yameathirika, ambayo ni nusu ya nchi.